Shedi Classic tena. Leo nakuletea namna ya kudownload au nakuletea namna ya kudownload Sony Vegas kwa njia rahisi zaidi. Nakuletea namna ya kudownload Sony Vegas Pro kwa njia nyepesi zaidi. Kwa hiyo ambatana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii tutorial ili uweze kujifunza zaidi. Na lengo la kukuletea Sony Vegas karibu ni kwamba una uwezekaniko mkubwa ni kwamba tutorial za editing, video editing ambazo ninatumia Sony Vegas kukuelekeza, unaweza ukawa hauna Sony Vegas kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo hii tutorial itakufanya uweze kuipata Sony Vegas kwa urahisi sana. Yaani kwa urahisi mno utaipata Sony Vegas na utatumia kwa mambo yako yote bila shida ya namna yoyote. Kwa hiyo ambatana na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuenjoy zaidi. Kwa sababu nilisha search get into PC hapo, kama unavyoona imeingia, ila tu kwa kukurahisishia zaidi nirudie tena kwa ufasaha zaidi. Utaandika get into PC, itatokea hapo. Utaiopen hiyo option ya kwanza kabisa, utaifungua hiyo option ya kwanza kabisa iliyotokea hapo. Utafungua kama hivyo, utasubiri load, itafunguka kama hivi. Ikifunguka utakuja kwenye search, utaandika Sony Vegas. Utaacha nafasi, utaandika Pro, utaandika 17. Okay? Kama unahitaji Sony Vegas 17, na mimi ninaelekeza kupitia Sony Vegas 17. Kwa vizuri ukawa na 17 ili ujue zaidi. Okay. Uta search. Lakini angalizo, hii Sony Vegas inaingia kwenye mashine yenye RAM kubwa. Kwa hiyo RAM hakikisha unayo kuanzia GB, uhakikishe kabisa RAM uliyokuwa nayo ni kuanzia GB 4 na kuendelea. Okay? Basi itakuja Sony Vegas hapo. Vision yake ni Sony Vegas vision yake ni 17 na imetengenezwa mwaka 2019. Kwa hiyo utabonyeza hapo pameandikwa Magic Sony Vegas. Kwa hiyo utazingatia hivyo vitu. Haya, utashuka kabisa chini kabisa chini kabisa, utakutana na neno download. Kumbuka hii password hapo, hautakiwi kuisahau. Kwa hiyo ni password ambayo ni muhimu sana. Kwa hiyo utakuja kwenye hiyo, utaklik hapo. Okay. Moja kwa moja utasubiri, itakuchukua muda. Wakati unasubiri, basi niendelee kukujuza vitu vingine. Ni kwamba kama unahitaji beats, usisite kuwasiliana nami kupitia mawasiliano yangu ambayo nimeyaweka humo kwenye, ukiyahitaji pia ni rahisi kupata. Wale walioko kwenye magrupu basi tunakutana huko mara kwa mara kwenye magrupu. Kwa hiyo unaweza ukanicheki tu hapo, alafu mambo mengine yakaendelea. Na zaidi ya yote ni kwamba tuna mambo mengi ambayo tunafundisha. Ukipenda kujifunza moja kwa moja ukiwa hapa hapa ofisini, basi moja kwa moja unakuja kujifunza moja kwa moja hapa hapa ofisini. Na ofisi zetu zinapatikana sehemu tatu katika nchi yetu ya Tanzania, hususan Morogoro Tanzania, Arusha pamoja na Shinyanga Tanzania. Ukicheki tu humo, basi moja kwa moja unaweza ukafika sehemu popote kati ya hizo sehemu tatu na ukajifunza. Okay. Na kikubwa zaidi cha kukizingatia, pia tuna grupu ambalo lenyewe tunafundisha namna ya kutumia hizo program zote ambazo unaona hapo kwa njia ya grupu. Huko ni rahisi zaidi tena sana. Kwa hiyo pia ukihitaji kujiunga huko ni kunipa tu taarifa hapo, nitakuunga.
Kwenye comment hapo utatuma neno niunge na namba yako ya simu utaweka, basi moja kwa moja nitakuunga. Inakuwa rahisi zaidi. Utaingia kwenye inbox namba ya simu ambayo unaiona hapo, kisha baada ya hapo mimi moja kwa moja nitakuunga. Design kama utasubiri kidogo kutokana na mtandao kuwa hafifu, inakuwa iko slow sana, lakini usijali, kila kitu kitakwenda sawa. Utasubiri load hapo, ita load kwa muda, kisha baada hapo itakupa option ya kudownload. Kwa hiyo ukibonyeza itakuwa ina download moja kwa moja na program yako itaingia kwenye simu yako. Kama unavyoona ina MB 600 na point, kwa hiyo sio program kubwa sana kusema itakusumbua. Kwa hiyo utabonyeza neno download, kisha itaanza kuingia kwenye simu yako. Kwa hiyo kwa kuwa mimi ninayo, nitabonyeza download. Utaona tu kama ina download hapo juu, ukitazama utaona imeanza kutembea kule juu kabisa, inasoma hapo. Kwa hiyo tayari inaingia, ila kwa kuwa mimi ninayo nita cancel ili tu usinipotezee muda sana wa kuendelea kukuelekeza zaidi. Kwa hiyo baada ya kudownload utakopi kwenye simu yako, na ukishakopi kwenye simu itatoka kutoka kwenye simu yako na kuiweka kwenye kompyuta na kufanya installation. Kwa hiyo utainstall, ikisha install basi moja kwa moja itakuwa tayari kutumika. Lakini pia kuna plugin zake ambazo plugin hizi zinatusaidia kufanya color correction na vitu kama hivyo ambazo zenyewe nitatengeneza linki, nitakuwekea kwenye tutorial zingine zinazofuata hapo, utakutana na linki za hizo program. Kwa hiyo utapata pia linki za hizo program na itakusaidia kuweza kuzipata kwa urahisi zaidi. Design kama uko na mimi Shedy Classic, endelea kufuatilia matutorial yangu kila baada ya pale ninapoachia. Kimtindo kama utaendelea kuenjoy zaidi, lakini hii ni DTech TV TZ, kwa hiyo endelea kuenjoy zaidi.